Yes, leo tunafunga kibarua katika nafasi ya mwisho ya stori yetu, na kama hujapata nafasi ya kuitazama sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, hakikisha unaangalia hapo juu upande wa kulia kuna playlist ambayo utaangalia sehemu ya kwanza hadi ya mwisho. Basi tuendelee moja kwa moja katika nafasi ya mwisho, tumalize stori hii na tuendelee na stori nyingine. Bomi akiwa kwenye gari alimpigia simu Tayan, lakini wakati akiwa anaongea na Tayan kuna mlinzi akatokea pale na kuanza kumuongelesha. Upande wa Tayan alipoisikia ile sauti akashtuka, kwani ilikuwa ni sauti ya kaka wa mpenzi wake wa zamani aliyekuwa akimuinda sana. Tayan akamwambia Bomi kuwa awe makini na yule mtu kwani si mtu mzuri, lakini ghafla simu ya Bomi ikakatwa. Tayan akashtuka na haraka akatoka pale na kuelekea huko. Akafika mitaa ile, lakini hapakuwa na mtu, na kwa mbali alimuona mlinzi. Na Bomi akatokea na kumvuta pembeni. Mlinzi akashtuka na kuanza kufuatilia. Kwa bahati nzuri akatokea mlinzi mwingine na kumuita, hivyo akailisha na kuondoka pale. Hii ikawa ni kama ponapona kwa kina Tayan na Bomi. Wakiwa wamejibanza hapa, Tayan akamwambia Bomi kuwa nitakuelekeza kila kitu, lakini Bomi akamwambia hakuna shida, kwani alijua kuwa Tayan anaongea ukweli. Sasa leo Tayan akiwa anatoka hospitalini kumwona rafiki yake, anapotoka tu bwana waandishi wakamvaa pale na kuanza kumhoji. Kwa mbali Bomi akawa anafika pale ili kumsaidia kuponyoka, lakini Tayan leo hakuwakimbia waandishi wa habari, akakubali kuwa yeye ni suspect, lakini akakiri kuwa hakumuua mpenzi wake. Aliporudi nyumbani akamkuta Minjae ambaye alikuwa na shida ya pesa kidogo, hivyo Minjae akampa siri moja ambayo ilikuwa inamuhusu baba yake wa Nari. Inaonekana kuwa baba yake wa Nari anahusika na kifo cha mtoto wake. Kisha Tayan akamfuata Bomi na kumwambia kuwa anataka kuondoka kwenda nyumbani kupeleleza kesi. Bomi akajua tu kuwa anataka akapeleleze kesi ya mpenzi wake, hivyo akamuomba waende pamoja, lakini Tayan akamwambia asijali, atachukua muda mchache tu na atawahi kurudi. Lakini kwa siku chache toka Tayan aondoke, Bomi hakuwa na furaha kabisa, hivyo akaamua kumfuata Tayan alikoelekea. Alipofika walikutana na Tayan maeneo ya beach, wakaenjoy kidogo, kisha baadaye wakafika benki moja ambapo ilikuwa ni benki ambayo Nali alishawahi kufanyia kazi pale. Basi meneja wa benki akawakaribisha vizuri na kisha akawaambia kuwa Nari alikuwa ni binti kutoka familia maskini na mara nyingi baba yake alifika pale kuomba pesa. Hata baada ya kifo cha Nari, baba yake alifika pale na kudai fidia ya mtoto wake, lakini hakufanikiwa, kwani hakukuwa na mwili au alama ambayo inaweza ikatokea ili aweze kupata hizo fidia. Lakini mara baada tu ya mwili wa mtoto wake kupatikana, alichukua zile pesa na kupotea. Tayan na Bomi wakaelekea moja kwa moja sehemu ambapo alikuwa anaishi mke wa baba yake Nari. Walimkuta yule mama mmoja ambaye ndiye alikuwa mama yake Nari, lakini walipomuuliza kuhusu mmewe hakuwajibu chochote. Lakini ndipo Tayan akamwambia kuwa mume wako kachukua pesa za fidia za mtoto wenu, hivyo ataenda kuzitumia peke yake, hivyo ni bora utuambie ili tukusaidie ili na wewe uzipate. Basi yule mama akawasikiliza na kuambia ukweli na kueleza kuwa kuna kasino moja ambapo ndipo huwa anapenda kuelekea. Basi Tayan na Bomi moja kwa moja wakaelekea huko, lakini walipofika nje kulikuwa na miamba wa miraba minne waliokuwa wanalinda pale nje ya kasino. Wakaamua kwenda kujaribu kuingia, lakini wakazuiwa na wale miamba na wakaambiwa hili kasino ni kwa ajili ya watu special tu. Basi wakaanza kuzozana nao pale, lakini mara akatokea jamaa mmoja ambaye alikuwa ndiye mmiliki wa lile kasino na akawaruhusu waingie ndani. Walipoingia tu wakaona kuna watu wawili wanapigana, na Tayan baada ya kuangalia vizuri akagundua alikuwa ni baba yake Nali ambaye alikuwa akipigana na mtu. Akaenda pale na kumshika baba yake Nali na kumtupia chini, kisha akamshika na kumuuliza kwa nini ulimuua Nari, lakini baba wa Nari akakataa. Bomi kuangalia akagundua kuwa baba wa Nari anasema ukweli, lakini baba wa Nari akaangalia pembeni na kumpointi mtu ambaye alikuwa akiufuatilia kina Tayan, ambaye hakuwa mwingine bali alikuwa ni Minjae. Lakini kumbuka Minjae ndiye alimwambia Tayan kuwa baba wa Nari ndiye kamuua binti yake. Hivyo Minjae baada ya kushtukiwa pale akaamua kukacha na kukimbia. Basi akachukua bike na Tayan naye haraka akawasha gari, wakaanza kufukuzana. E bwana, barabarani ilikuwa ni mshike mshike. Tayan akamblock kwa mbele na Minjae akakamatwa, na kisha Tayan akamshika na kumuuliza, ni wewe ndio ulimuua Nari? Minjae akacheka kwa dharau kisha akakubali kuwa mimi ndiye niliyemuua Nari. Kisha Bomi naye akawa anafika pale, lakini hakusikia kile alichokisema Minjae, huenda angejua kuwa kama ni ukweli au ni uongo. Wakati Bomi anamshangaa, Minjae akatumia hiyo kama fursa ya kupokonyoka, kisha akamteka Bomi kama kinga ya kuondokea pale, kisha akachukua funguo za gari na kuwasha gari na kusema. Basi baada ya hapo Bomi na Tayan wakaamua wafanye lie test kwa Minho, maana walianza kukosa imani kwa sababu Minjae ambaye ni ndugu yake Minho ndiyo inaonekana ndiye mhusika wa mauaji. Basi leo Taeyang akamwalika Minho kwenye baa ambayo huwa anapenda kupiga mziki na kinanda, kisha akaanza kuongea naye, na pembeni Bobi alikuwa akajificha huku akisikiliza mazungumzo na kumpatia signal Taeyang. Taeyang akamuuliza maswali machache Minho na majibu yake yote yalikuwa ni uongo, na mwisho akamuuliza kuwa ni wapi kamficha ndugu yake Minjae. Minho kwa sasa akasema ukweli, akasema kuwa nimemficha nyumbani kwangu. Basi upande wa Minjae akajisalimisha hadi kituo cha polisi na akawa anahojiwa na Jing. Akakubali kuwa yeye ndiye aliyemuua Nali na kusema kuwa alikuwa akimpenda Nali na Nali alimkataa kwa sababu Nali alikuwa akimpenda Taeyang, hivyo ndo maana alimuua. Lakini baadaye Jing alipokuwa akipitia rekodi za mauaji akagundua kuna kitu hakipo sawa kuhusu mauaji ya Nali. Kisha baadaye akamtafuta Bobi na kumwomba aende kuongea na Minjae ili waweze kupata taarifa zaidi kuhusu mauaji, kwani alihisi Minjae sio mhusika wa mauaji. Baadaye Bomi akafika kituo cha polisi na kwenda kuongea na Minjae, lakini alitumia ujanja kidogo. Kama unavyojua Bomi anajua kusoma akili ya mtu. Kisha akamwambia kuwa kaka yake Minho kamtuma kuwa amwambie kuwa mpango wao umebadilika na yeye anataka kuondoka. Ndipo Minjae akavuja na kusema kila kitu, akasema ukweli wote, akasema kuwa kaka yake anajua muhusika wa mauaji ni nani na hata ushahidi ambazo ni nguo za mauaji anazo yeye, na alimuomba achukue lawama kwa kuwa yeye ndiye muhusika. So Minjae kasingiziwa kesi na kaka yake kuwa yeye ni muhusika, lakini yeye si muhusika. Yaani kaka yake alimuomba achukue mashtaka kuwa yeye ndiye alimuua Nari, lakini kiuhalisia yeye si muhusika. Basi Bomi alipojua hivyo, haraka haraka akatoka pale na kumpigia Taeyang akamjulisha kila kitu, kisha akachukua gari moja kwa moja na kuelekea ofisini kwa Minho. Na wakati huo Minho alikuwa katoka kidogo, akaanza kutafuta ushahidi kila eneo bila mafanikio, lakini mwisho akaliona kabati dogo pembeni, akampigia Taeyang na kumuuliza kama anajua password, lakini Taeyang alishtuka, kwani hakutarajia kama kaka yake ambaye amekuwa akimsupport na wameishi kama ndugu, Minho anaweza kuwa suspect wa mauaji ya mpenzi wake wa zamani. Hakuwa anaijua password, lakini muda huo huo Minho akawa anarudi ofisini na mara alipofungua kabati lake kuangalia lile box hakulikuta, na ndipo pembeni Bomi akatokea akiwa akashika lile box. Kumbe Bomi aliona picha ya Taeyang akiwa na Minho kwenye meza na akatumia tarehe ya ile siku kama password ya kufungua lile kabati. Basi Bomi haraka akatoka ofisini na kuanza kukimbia huku Minho akimfukuzia, lakini kufika hapa Bomi akasimama, kwani mbele alikuwepo Taeyang. Minho kumwona Taeyang machozi yakaanza kumtoka, akajua kuwa weta Bomi na Taeyang tayari washajua ukweli. Alishindwa kumwangalia Taeyang usoni, hivyo haraka akageuka na kukimbia, lakini nje anapotoka akakutana na Jing akiwa na polisi wenzake. Minho akatoroka pale na akajiseti kwenye gari haraka na kuwasha gari na kukimbia. Basi na wenyewe wakajiseti kwenye magari na kuanza kumfukuzia, lakini kufika hapa Minho akafungua mkanda wa gari na huku machozi yakimtoka akaelekeza gari lake kwenye njia ambayo ilikuwa imefungwa. Mlipuko mdogo ukatokea pale, lakini kwa neema ya Mungu wakamuwai na kumtoa pale, na alikuwa bado hajakata moto, hivyo haraka wakamchukua na kuanza kumshtua mapigo ya moyo, wakafanikiwa na wakampeleka hospitalini. Alipokuwa hospitalini akamweleza Taeyang ukweli kuwa siku ambayo Taeyang aliachana na Nari alimtafuta Nari na kumwambia kuwa anampenda, lakini Nari alimkataa na kumwambia asimsumbue. Wakati anaondoka, Minho akamshika Nari mkono na kumpeleka katikati ya msitu, ambapo hapo akaendelea kumwelekeza kuwa anampenda, lakini bado Nari alimkataa. Ndipo alipoamua kumnyonga, lakini kwa bahati mbaya damu yake ikawa imeangukia kwenye sweta la Nari. Akataka kulichoma, lakini akajua kama akilichoma kutakuwa hakuna ushahidi na Taeyang anaweza kwenda jela, hivyo akalichukua kama ushahidi na kulihifadhi ili siku Taeyang akija kupata kesi ya mauaji atajisalimisha kwa kutumia lile sweta kama ushahidi. Taeyang baada ya kusikia vile hakuwa na cha kusema zaidi ya kumtakia augue salama, kisha akaondoka pale. Baadaye Taeyang wakiwa na Bomi walikuwa na furaha, kwani Taeyang kwa sasa si suspect tena wa mauaji. Kisha waliporudi nyumbani, Taeyang akaandaa msosi mzuri kwa kufuata maelekezo kutoka kwenye television, kisha baadaye akamkaribisha Bomi ndani kapate chakula kwa pamoja. Walikula kwa pamoja, kisha baadaye wakawa wameangalia TV kwa pamoja, na kwa sasa Bomi na Taeyang walikuwa wakipendana, mapenzi ya kuigiza sasa ndio kwa mapenzi ya kweli.
Asubuhi baba wa Bomi akaenda kumwona Bomi na muda huo huo kwa bahati nzuri Tayan akafika pale. Basi Bomi akamtambulisha Tayan kwa baba yake, lakini mara akapigwa simu na mama yake ambaye alikuwa anaenda kufunga ndoa na mwanaume mwingine, hivyo akamwambia Bomi aende, lakini Bomi hakutaka iwe hivyo. Alitamani baba yake na mama yake warudiane na maisha yawe kama zamani, hivyo wakamwandalia baba yake suti kali na kumweka freshi, kumtengeneza nywele na nini. Kisha baadaye mama wa Bomi akiwa hapa anawasubiri, akashangaa kumwona mume wake kafika pale akiwa amelamba pamba kali. Kisha baba wa Bomi akatoa pete na kumuomba warudiane, lakini mama wa Bomi akasimama na kuchukia na kupiga chini ile pete na kusema hahitaji kurudi nyuma tena. Lakini Bomi baada ya kumsoma mama yake akagundua kuwa mama yake anasema uongo na kujua mama yake moyoni bado anampenda baba yake. Basi baba na mama wa Bomi wakakumbatiana na tena wakarudiana, na Bomi akawa kaunganisha mama na baba yake na maisha yakawa mazuri kama zamani. Na kwa upande wa Tayan alikuwa mara kwa mara akimtembelea Minho gerezani. Kama unavyojua Minho alihusika na mauaji wa mpenzi wake Tayan wa zamani, hivyo alifungwa gerezani miaka 30. Basi baada ya hapo leo Tayan akatoka pale na akaenda kutoa pete kwa Bomi na kumuomba kumuoa. Basi Bomi alikubali bila pingamizi lolote, na baada ya pale Bomi akaamua kuacha kabisa kazi yake ya kusoma akili za watu, kwa sababu kuna muda aliona kama ni kazi ya lawama, na wakaenda kuishi maisha ya furaha na amani wakiwa na Tayan. E bana, mimi ni kushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho, na sasa tunaenda kuhitimisha, tumehitimisha story yetu nzuri ambayo tulikuwa tumeianza toka juzi na leo tumeenda kuimaliza. Basi mimi ni kushukuru sana kwa kuanza kufuatilia mwanzo hadi mwisho. Kama wewe ni mgeni bado katika chaneli yetu, na kukumbusha kusubscribe kwa sababu hapa tutaendelea kutoa stories kila siku, lakini pia haitapita muda tutatoa story nyingine. Tunaomba mtuwie radhi kwa sababu saizi mambo yameingiliana kidogo, ndio maana tunatoa episode moja moja kwa siku nyingi nyingi, lakini kuanzia episode zinazofuatia tutakuwa tunatoa full, yani kama recap ni ya dakika 20 tutajitahidi kutoa dakika 20, lakini kama dakika 40 tutakuwa tunatoa episode mbili, kwa hiyo itakuwa ni 20 20. Kwa hivyo nahisi mambo yatakuwa ni vizuri kabisa. Mimi nikushukuru na nikutakie siku njema. Bye bye.